Kuhamisha mtumishi husika kutoka hapo alipo kwenda mahali pengine. Sasa kama ameshindikana kwako, huko unakomhamishia ataweza? Hili haliwezi kukubalika. Mimi nadhani ni msingi na ni muhimu mkachukua hatua, kwa sababu sheria zipo na hicho kilichokiukwa kimeelezwa katika sheria. Na haipendezi pale ambapo unaposikia viongozi wa ngazi ya kitaifa wanapofanya ziara zao za kikazi, pia wanatekeleza majukumu ambayo kimsingi yalikuwa ya kwetu. Tumieni fursa hii kujitathmini. Mtumishi anayeharibu kimsingi achukuliwe hatua za kinidhamu mahali alipo na sio kukimbilia kumhamisha. Kwa sababu pale kwenye ofisi yetu ndiyo cornerstone ya watu, wakishashindwa huko kote wanakuja pale. Namuuliza sasa mimi nilikuwa afisa rasilimali watu, hata na wewe yako hayajakaa vizuri. Unajua nilifanyiwa ufigisu na nani? Wewe ulikuwa pale uliwafanyia wenzio, na ndio maana wewe wanakufanyia ufigisu. Nyaraka zile zinazohitajika haziandaliwi mapema, kwa sababu mwenye kumwandaa na swala la kustaafu sio swala la dharura.
Yapo changamoto katika maeneo ya wastaafu, kumekuwa na ucheleweshaji wa wastaafu, na sisi ndio wasimamizi wakubwa wa kuandaa malipo yao, wa kuandaa nyaraka zao na kuhakikisha kuwasimamia, kuandaa waweze kustaafu vizuri na wafurahie maisha baada ya utumishi wa umma. Ametueleza vizuri, tutaenda kuyafanya mambo yao vizuri ili wao wanaostaafu wasiweze kupata changamoto hizo. Of course watumishi wote ni wastaafu watarajiwa, hata sisi wenyewe pia ni wastaafu. Kwa hiyo kama tusipofanya vizuri wenzetu, ina maana kwamba hata sisi inawezekana pia ikawa tukashindwa kustaafu vizuri, kwa sababu kutakuwa na vinyongo baadhi ya watu. Kwa hiyo watumishi wenzetu ambao wapo chini yetu tunawasimamia vizuri, tuhakikishe kwamba wanaandaliwa kwa ajili ya kustaafu pia.
Umma imefanywa mabadiliko na imekuja marejeo ya mwaka 2019, lakini kanuni zimefanyiwa marekebisho za 2022, lakini tunatarajia vile vile hata zile taratibu zitafanyiwa marekebisho, lakini kanuni za kudumu. Hivyo hapa tunachokifanya hapa, malengo yetu sisi kama wasimamizi wa rasilimali watu ni kuhakikisha kwamba tunazipitia hizo taratibu na sheria na tunaimarisha utumishi wa umma uwe wenye weledi, wenye ubora na unaozingatia taratibu na kanuni. Kwa hiyo taasisi zote zilizoko nchini chini ya serikali tunahakikisha kwamba tunakwenda kwa pamoja tukizisimamia taratibu na sheria kwamba mtumishi wa umma katika eneo lolote